Hizo ni possibility, vyote hivyo vinawezekana. Inaweza ikawa ni mechi ambayo ndo atatakiwa watu waanze kumtolea macho zaidi, au ikawa ni mechi na muhimu ni kwamba mimi nimependa Baraza pia alichosema ni kwamba ameona mchezaji mwenye chini ya umri wa miaka 20 ubora wake.
Na naamini anaweza akaucheza.
Yeye mwenyewe na yeye mwenyewe amesema kuna sehemu ambazo atamsaidia. Nafikiri kama kocha ni jukumu lako jinsi gani ya kumsaidia huyo kijana, lakini pia wachezaji ambao wako uwanjani wana jukumu pia la kumsaidia.
Saidia.
Wale viongozi lazima wamsaidie mchezaji kama huyo. Mchezaji mwenye umri mdogo ni kufanya makosa ni kitu cha kawaida sana, na ndo kwa sehemu yake ya ukuaji na kujifunza nao. Sijui ndo niseme uzuri au ubaya. Kwangu mimi kama ningekuwa kocha ningewaambia sio ubaya, yani ndo nzuri sana unaenda kukutana na timu ya namna hii.
Waswahili wanasema huwezi kuzuia mafuriko kwa mikono, sio? Kusema kwamba hatokaa nyuma Baraza. Atengeneza mazingira gani? Hali ya kujiamini kwa wachezaji ama naruhusu sasa kupishana na Young Africans?
Unajua, mimi binafsi naamini kwamba ukikutana na timu ambayo inakuzidi uwezo itakulazimisha tu ukae nyuma, yani kwa sababu muda mwingi wao ndo watakuwa na mpira na watakuwa na kuvamia. Kwa hiyo unaweza kujikuta muda mrefu huko nyuma, sio kwamba bila kupenda, ni kwamba tu unaona uhalisia sasa ndo huu uwanjani.
Bila kupenda.
Lakini ambacho naamini pia kingine ni kwamba timu inaweza ika-attack, lakini huku nyuma pia wakiwa na adabu kwamba tunajua hatuendi tu kwa pupa, yani kwamba tukiwa na mpira tunajiamini, hatubutui, hatufanyi, tunaenda pole pole mpaka tunafikia kwenye lango lao, lakini tunahakikisha kwamba tukitokea tukapoteza mpira basi huku namna yetu ya kujilinda inakuwa nzuri, na hilo pia naamini.
Yeah.
Kwa hiyo sijajua yeye amemaanisha yapi katika hayo mawili, lakini kwa namna ambavyo timu za mkoani, tena Pamba ni timu ya nyumbani kabisa, zinavyocheza mara nyingi sana fitness ndo aga inawahukumu, ambao fitness mara nyingi inasababishaga wachezaji kadri mechi inavyoenda wanakuwa wanafanya makosa, na ukikutana na timu kama Young Africans ukifanya makosa wanakuadhibu. Kwa hiyo
Kusema kwamba amemwona mchezaji wao ambao wamemsifia anamaanisha nini kocha? Kwamba Aziz kwamba atamdhibiti au?
Azizi. Nafikiri ni mchezo wa watu 11 dhidi ya 11. Kwa hiyo na siamini kama Baraza atakuwa amepanga mkakati kwa ajili ya mchezaji mmoja. Haiwezekani. Ukifanya hivyo maana yake mechi inakuwa imeisha kabla haijaanza. Kwa hiyo ni mkakati ambao utakuwa wa kudhibiti timu nzima, kuangalia Yanga wanacheza vipi, kama wakiwa wanaanza nyuma au kama watakuwa wanaanza na mipira mirefu, wachezaji wao wanakuwa wapi kwa ajili ya kushinda mipira ya pili, au kama watakuwa wanaanza nyuma wanatumia idadi gani ya wachezaji, sehemu gani itakuwa ni salama wewe kuzuia zaidi, kwamba niwafuate nikawazuie kule kwao wanapoanzia, labda kuna baadhi ya wachezaji wawili watatu hawapo comfortable sana na mpira mguuni, kwamba nikiwekea pressure labda wanaweza wakautupa, ama niwasubirie mpaka wafike katikati. Nafikiri iko kitu chote Baraza lazima atakuwa amekifanyia homework, yes.
Fikiria.
Vinginevyo una plan vipi kwenda kucheza kwenye mechi ambayo hujamwangalia mpinzani? Sasa kama Romain Folz alivyosema kwamba wameifanyia uchambuzi timu ya Pamba, unajua ni timu nzuri, yani wanaenda kukabiliana na timu ya namna gani.
Yes.
Tena narudia, makocha kuna sehemu wanaishia, yani siku ya mechi wakishaingia tu uwanjani makocha wanabaki kwenye benchi, wachezaji wanafanya maamuzi uwanjani. Licha ya kwamba wewe kama kocha kazi yako kuwasaidia, kuwapa taarifa zote za kimbinu na kiufundi kulingana na mechi husika, nini inachokuwa inahitaji. Timu bora ipate matokeo chanya uwanjani. Nafikiri kwa Yanga wanataka kutetea tena taji, unatakiwa uanzie katika mguu mzuri kweli kweli, uanze kushinda mechi ya kwanza. Nafikiri katika mechi kama hizi za kwanza haijalishi unashindaje, cha kwanza ni alama tatu, alafu vingine vinakuja kufuata baadaye. Lakini kwa Pamba wenyewe wanajua kabisa walivyocheza na Namungo ni tofauti watakapoenda kucheza na Yanga. Kwa kama alivyosema Baraza walivyocheza na Namungo kwamba bwana Namungo njoeni na mimi nakuja, njoeni mimi nakuja.
Kuja. Lakini huku
Ndo haya ujue ambao ulikuwa unasema kwamba kocha na waandishi wa habari anaongea nini na wachezaji wake anaongea nao nini.
yeah.
Nafikiri hata kwa wachezaji wake atakuwa anawaambia sikilizeni jamani, mimi nenda kujimaliza huko. Mimi nimesema kabisa tutaenda punch for punch. Wakija na mimi si tunawashambulia.
Lakini
Lakini nafikiri uwanjani reality itakuwa ni kwamba kuna namna jinsi gani ya kucheza. Hata kama wanaenda kushambulia, nafikiri Alberto amesema kitu sahihi sana kwamba lazima kuwe na adabu fulani iwepo. Idadi ya wachezaji ambao wanakuwa wanatengeneza muundo wa ulinzi pale ambapo mnamiliki mpira, kwa sababu kwa hali ya kawaida sio tu Pamba, timu yoyote duniani unapoenda kushambulia ndo mara nyingi upo hatarini sana kuruhusu goli, kwa sababu ukiwa unaenda kushambulia kwa kikawaida tu Unakuwa na idadi ndogo ya wachezaji kwenye ulinzi na hata muundo wako wa ulinzi unakuwa sio imara, tofauti na pale ambapo umeamua kukabidhisha mpira alafu umekuwa umerudi nyuma. Kwa hiyo nafikiri hata Pamba watakuwa wanachagua nyakati.